Hamjambo wa Kenya, jina langu naitwa Samuel Sane, rafiki yenu wa TikTok, Facebook, YouTube, zote hizi Instagram na pia X. Kwa leo nataka kuzungumzia jambo lingine. Last week nimezungumza about ushoga kwa wanamuziki wa nyimbo za Injili na mabishop na wachungaji. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu hizi tabia za ushoga na usagaji, na pia hii ingine mnaita kwa Kiingereza lesbianism. Shule ambazo ni kama boys alone ama boys same gender schools like girls, boys. Sisemi ni vibaya kuwapeleka boys same school, but nikiulizwa mimi ningesema mixed schools ziendelee kuwa. Mimi nilisomea shule ilikuwa inaitwa Enoma Tasiani Secondary School. Tulikuwa boys and girls. Na ukweli wa mambo ni huu. Wakati kijana wako ameonekana na msichana, hiyo ni kawaida kwa sababu hayo ni maumbile. Lakini kijana wako akipatikana na kijana mwenzake, hiyo ni tabia ambayo haieleweki. Wanafika kiasi cha kwamba kufanya ngono. That is wrong and against the will of God. Na mimi niko hapa kupigana kuvunja hizi tabia ambazo hazifai kwa mashule yetu, kwa vijana wetu, wavulana wetu. Kwa maana nisipokutunzia my son ama kijana wangu ama mvulana wangu, nani ataoa msichana wako? If I don't take care of my sons, who will marry your daughters? Wacha tujiulize hili swali leo. Who will marry your daughters? My good people, today I want to applaud ama nataka kumsifu principal mmoja na pia uongozi wa hii shule, Board of Governors, PTA, walimu, shule moja ambayo imenivutia sana. Mbona ninasema kuhusu hii shule? Kwa sababu my son anasomea hapa na sons wa marafiki wangu, na tabia ya hii shule, ukipatikana na tabia ya ushoga na usagaji, hapo hapo ujulikane, unafukuzwa shule na hautaenda shule nyingine, kwa sababu utatoa transfer wapi? Unless uende a private school ambayo haijali. Nataka kuzungumzia shule inaitwa Gaichanjiru High School. Hii ni shule moja hapo ambazo ninajua mimi mwenyewe na nina ushuhuda na ninaweza simama kotini nitetee shule hii kwa tabia ambayo ni njema. Kwanza ni msifu PK Kinyua. Anaitwa Principal PK Kinyua. Mr. Kinyua amefanya kazi nzuri. Well disciplined school. Hii shule na mpaka najivunia. Mimi kawaida mimi husema ukweli na mimi nitazidi kusema ukweli. Wacha niguze kitu kiko hapa. I might be a genius. Naweza kuwa mtu msomi kabisa, a very bright man. Yani mtu ana hekima ya juu sana. Lakini nikose kitu kinaitwa discipline. Hata nikienda kuajiriwa kazini, kazi mahali popote pale, Kenya, US, popote pale, kama sina discipline, kama sina tabia njema, mimi nawaambia ukweli, itakuwa kazi bure. Itakuwa nitaenda nifanye kazi kidogo, tabia yangu ijulikane, nifutwe, hata kama nina hekima ya juu. I always tell people, I always tell parents, wewe ni mzazi mahali pale, ama wewe ni mwanafunzi mahali pale na unasikiza, discipline will always win everything. Discipline will always shine wherever you go. Unaweza kuwa uko average kwa masomo, haushiki kila kitu mwalimu anasema, lakini kwa ajili ya ile tabia njema, ama kwa Kiingereza tunasema discipline, utaheshimika na utakuwa wa kuaminika hata kazini zako zote, na even your boss will be so happy na atakutambua kuliko mwenye ni bright, kuliko mwenye alisoma lakini hana discipline, hana tabia njema. So nina msifu Mwalimu mkuu, Mwalimu PK Kenywa pale Gaichanjiru High School. Pili, walimu wa hii shule they are well disciplined na tabia. Ukichelewa, kwanza nakumbuka when my son is going back to school, kuingia shule wakati tu, for example last week hii wiki ndio wamerudi kutoka midterm, lazima saa 8 ikifika gate inafungwa ya shule, huwezi ingia hii shule mpaka uexplain na uende nyumbani mzazi wako aje atoe maana yako ya kuchelewa. So I'm telling you, Gaichanjiru High School si ati wamenilipa, mimi ni mzazi mahali pale. Na ninasema hivi kwa sababu gani? Ndio hata shule zingine ambazo ziko kwenye haya maeneo na hata Kenya nzima wasikie hii video ama wasikie huu ujumbe wangu, waweze kutia makini na kutia bidii kuweka tabia njema za shule zao. Ukiwa mwalimu nisikie, ongea na mwalimu wako mkuu, pengine hata wako hapa TikTok, wako hapa Facebook, wako YouTube. Tia bidii kuinua shule yako. Tunaelewana? Inua shule yako kwa tabia. Number 1, discipline. Na kuna shule nyingine nimesikia sifa nzuri sana, Tenwek, na ingine inaitwa Kabianga. I don't know where they are. A friend of mine alikuwa ananiambia hizi shule tabia ziko top. Maybe you can comment, useme pale kwa comment section ya kwamba hii shule unajua tabia yake. Ukipatikana na tabia ovu unafukuzwa shule. Kuna zile unaongeleshwa, unapewa discipline, lakini hii ya ushoga na usagaji na lesbianism zote ziwekwe mark. We don't want such kind of habit in our schools to our sons and daughters. Na nimerudia tena, nisipokulelea msichana wangu kwa tabia isiyofaa, kijana wako atamuoa nani? So I must discipline my daughter or I discipline my son so that we should have a good future. Tunaelewana? This is so simple. Inaanza nyumbani. Anza kutunza, kufunza watoto wako vizuri tabia njema. Waambie hii ni mbaya. Waambie ukisikia hii, hujaiona jogoo na jogoo. Kwani unafikiri watatoa wapi mayai? Hawatataga. Even a farmer akitaka kupanuka kwenye ukulima wa mifugo lazima aweke dume na kike. Lakini sio kike na kike pekee. No, lazima kuwe na dume. Na dume itatoka wapi? Anaweza tumia njia nyingi, lazima kuwe kuna a special artificial insemination ama awe na dume mwenyewe. So pia kwenye tabia zetu tukitaka kupanuka, if you want generations, lazima tuweke maadili ambayo ni ya kiungu. Kwa dini ya Kiislamu this the same. Kwa dini ya Kikristo this is the same. Wahindi the same. You cannot marry a man to extend the generation. You cannot marry a man if you are a man to continue the generations. Are we getting this one? Mi nataka kuambia, you are my good people. Na mi nawaambia vizuri, wacha tulinde vijana wetu. Let us take care of our sons. Kwa ajili tukilinda vijana wetu ama wavulana wetu, tumelinda tayari wasichana wetu automatically. If you want to have responsible husbands, you must take care of your sons. If you want to have submissive wives in the future to your sons, you must mold your daughters. So tabia ambazo hazifai tuziondoe kabisa. Tukianza makanisani, wacha kanisa zisikuwe za kupenda pesa na maendeleo ambao tu ni ya kuonekana. Wacha tuanze haya maadili ya vijana. Kama PCA wako na PCMF. Nashukuru ile kazi nzuri mnafanya ya kulea vijana vizuri. Tabia kama hizi za ushoga zikome na zikome na zikome kwa vijana wetu. Lesbianism ikome, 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 ikome. Women's Guild mko pale. Catholic sijui mko vipi. Pia najua nanyi mna tabia njema. Pia Waislamu wote mahali walipo, tuweke maadili ambayo yanafaa ya kumpendeza Mungu. Even our own government, Wacha sheria ambazo zinaruhusu mambo kama haya zifutiliwe mbali kwa bunge, hata kwenye koti zetu. Wherever we go, even in prisons, let prisoners wote wote watunzwe, wapewe what we call conjugal rights, ndio hizi tabia ziishe na zikome kabisa. It's one of human rights. Prisoners wote wapewe, kama ni mke wake amtembelee na wapewe nafasi. That is it. So that hizi tabia ziishe na zikome, zikome, zikome. Na wale ambao ni kama wachungaji ambao wanahusika kwenye hizi tabia wanapewa hela ndio watajirike, wanaona tu hela. Hawa hata si wachungaji, wasiitwe wachungaji ama bishops. Wacha tuwakomeshe kabisa. Let us stop these evil habits. We have a future. We have generations to produce. We have generations to grow. We have generations to mold. And I will tell you, my good people, wacha tuwe watu wenye kumpendeza Mungu. Tukimpendeza Mungu, hata tabia zingine zinavutia na zinakuwa sawa. Tuko pamoja? My people, are we together? Nikimalizia, pia university zetu. Let's start here. Primary school, not even primary, ile mnaita baby class. Tulee watoto kuanzia baby class vizuri. Haya, pili, tuingie pre-unit. Okay, saa hii mimi unajua ni wa 844. Sasa kuna hii imekuja CBC. Wacha tulee watoto wetu kutoka those lower classes to higher classes with dignity. Watoto wetu wawe wa kuheshimika. Ukitembea nchi kama India ama China, hao watu wako na sheria zao ambazo haziruhusu tabia ovu kama hizi. No, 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 no. China, India, wachana na Western countries kidogo juu kuna sheria zao tofauti na haziendani na sheria zetu. Ningesema tu hivi, even in our universities, let us shun away these evil, evil behaviors to please God. Usiniambie ati wewe unamtukuza Mungu na ni wa hiyo tabia. No, no, no. You are even a cast. Outcast kwanza. Yule amelaaniwa kabisa. Na mimi ninarudia tena. Mimi sitaruhusu mambo ya ushoga katika maisha yangu. And I thank God because ninajua Mungu hujibu maombi. Na atajibu maombi yangu even to many generations. I am there for so many, many, many generations. And I will stand for generations. Na ninasimamia boy child kwa sana. Boy child kwa sana. Tutunze huyu jamaa. Unajua huyu ndiye baba. Huyu ndiye baba, huyu ndiye baba. Kwa hivyo usipotunza your son, don't think ati ataishi kuwa kijana. No, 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 no. Even like me, I'm grown up now. Wakati nilikuwa mdogo nilikuwa naona babangu akiwa mzee, naona yeye anaheshimika. Ni kweli, hata mimi nimefika hicho kiwango. Look, if we don't take care of our sons, we are not taking care of our future, future generation. Thank you so much. Help me reach so many by sharing this message. Comment about a school that you know very well, like Aisha Njiru High School, that does not allow such behaviors. Schools like these should be awarded. I prefer and I would advise schools like this should be awarded. Thank you so much. May God bless you. Wow.